Kenya inakabiliwa na tishio kubwa kwa biashara yake ya mafuta huku Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini zikifikiria kupinga shughuli zao za mafuta na Kenya. Hii inafuatia uamuzi wa Uganda kusitisha kuagiza mafuta kupitia Kenya kutokana na mkataba wenye utata kati ya serikali na serikali kati ya Kenya na mataifa ya Ghuba na kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, Rwanda, Burundi and two other countries join Uganda in opposing Kenya's oil deal. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mafuta ya Kenya akizungumza na BBC alifichua kuwa nchi zilizotajwa hapo juu za Afrika Mashariki ambazo hazina bandari haziridhishwi na mkataba wa mafuta kati ya serikali na serikali ya Kenya na kuongezeka kwa ushuru unaotozwa kwa mafuta na kuifanya kuwa ghali zaidi kwa nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuagiza bidhaa kutoka nje kupitia Kenya. Mkurugenzi mtendaji alisisitiza, nikinukuu, "Kanda haijalala na imeunganisha miradi ya miundombinu ili kudhibiti utawala wetu. Ina chaguzi na kwa muda mrefu Kenya itapoteza sana. Iwapo nchi za Afrika Mashariki zisizo na bandari zitahama kutumia bandari ya Mombasa kama sehemu ya kuingilia kwa bidhaa za petroli, Tanzania na Sudan ndizo zitakazonufaika. Uganda tayari imeonyesha nia yake ya kutumia Tanzania kwa hifadhi yake ya mafuta. Licha ya kwamba Sudan kwa sasa inakabiliwa na matatizo ya kibiashara yanayohusiana na migogoro, inajivunia bandari kuu tano ambazo zinaweza kutumika kama njia mbadala ya bandari ya Mombasa. Uganda ambayo kihistoria iliagiza asilimia 90 ya mafuta yake kutoka Kenya na asilimia 10 tu kutoka Tanzania, inaashiria hasara kubwa kwa Kenya ikiwa mkataba wa utata wa mafuta na hali mbaya ya biashara itaendelea. Zaidi ya hayo, takriban asilimia 40 ya jumla ya mafuta yanayoagizwa nchini Kenya yanapata njia kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini, hasa kupitia Uganda. Kukosekana kwa uwezo na Uganda kunaweza kusababisha Kenya kupoteza kima cha chini cha shilingi bilioni 15 katika mapato. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.